Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni safari kutoka Sinza jijini Dar es Salaam hadi Vikindu, kijiji cha Marogoro mkoani Pwani. Lengo la safari hii ni kufahamu ukweli wa tukio lililotokea hivi karibuni linalomhusisha Bwana Hamisi kudaiwa kumuua mkewe kisha kumchoma moto na majivu kuyatumia shambani kwake kupandia migomba. Safari haikuwa nyepesi, ni takriban mwendo wa saa 5 hivi, tukivuka milima na mabonde hadi kufika eneo lenyewe.
Langu jina ni Daudi Ara Kileo, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga, na kusiungana nasi kuanzia hapa mpaka mwisho ambapo nitakuwa nimekamilisha kukuletea habari hii. Kwa sasa tunaelekea kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ambapo yeye ndo atatuchukua na kutupeleka eneo la tukio. Ungana nami.
Safari ya kuelekea kwa mwenyekiti wa mtaa ikaanza, na hapa anasimulia.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Ramadhani Mihange, ni mkazi wa kijiji cha Marogoro, lakini ninaishi kwenye kitongoji cha Sangatini ambaye lilofanyika ile tukio, na mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji eneo hili.
Na wewe ndo mwenyekiti? Naam, unaweza kutufahamisha hizi taarifa za tukio hili ulizipata wakati gani na ilikuwa kuwaje?
Taarifa hizi kwa kusema labda nitoe jinsia ilivyo siwezi kuzifahamu, ila nitazungumza pale nilipopafahamu. Kama siku 4 za nyuma nilipigiwa simu kwenye saa 2 kasoro kwenye saa mbili mbili na mwenyekiti kijiji jirani Bwana Hashim Majeshi Mkwewa. Kwa hiyo alivyonipigia simu wakati huo mimi simu yangu kumbe ilikuwa ipo chaji, nilikuwa sijaiona. Lakini hatimaye nilivyoenda kuchukua simu yangu kuangalia nikakuta miss call kama nilipigiwa simu. Kwa hiyo nikampigia simu, kumpigia simu akaniambia kwamba bwana wewe mwenyekiti uje nije wapi, akanielekeza kwa kuwa mimi mwenyewe ni mwenyeji, alivyoniambia tu ikawa nimefika kweli. Kufika hapa nikawakuta askari hapa wa Kigamboni na gari lao liko pale barabarani Defender. Kwa hiyo nikafahamishwa kwamba bwana hapa kama wewe ni mwenyekiti kuna taarifa hizo unazifahamu, kama mimi taarifa sizifahamu. Kwa hiyo wao sasa wakanipa maelezo na yule mtuhumiwa kweli nilimuona, lakini tu kwa maelezo yao walionipa na mimi nimezungumza kwa kile kipande nilichokifahamu. Kweli tukio lilivyofanyika limetokea Kigamboni huko kwake huyu mtuhumiwa, na mimi nilipofika hapa nimekuta kwamba baadhi ya vifaa viongozi wale au polisi wale washazitoa, baadhi ya meno wameyapata kama mawili na vifupa na vya binadamu. Kwa hiyo mpaka kwenye saa 4 tumetoa maelezo yetu yalikuwa sahihi, tukaondoka. Lakini hatimaye juzi walikuja tena maskari. Walikuja tena kwa mara ya pili juzi wakanipigia simu, tumekutana hapa kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo wakaendelea tena na operation yao ya kutafuta tafuta vifaa ambavyo nilivyohitaji vya mwili wa marehemu. Kweli wakapata jino moja la mwisho na wakapata na vifupa hapo, wakaweka weka kwenye vyombo vyao wenyewe walivyofahamu, wakaondoka. Hilo ndio nilifahamu mimi. Ila tu labda niseme kwamba mlivyokuja kama nyinyi waandishi wa habari, na sisi tunapata faraja kwetu, na ina maana kwamba matukio kama haya yanavyotokea kwenye vijiji vyetu na wengine wazidi kuogopa, kwa sababu mlivyofika nyinyi taarifa hizi zinatoka kwenye vyombo vya habari, inawezekana hata wengine kidogo wakaingia hofu. Na serikali yetu au jeshi la polisi mnasema mtuhumiwa wasimuachie, wamfanyie kazi, wapate hukumu tu ambaye inostahiki, kwa sababu kumuua binadamu mwenzio sio kitu kizuri.
Mwenyekiti, tukitazama hapa katika eneo hili inaonekana ni shamba lakini ambalo limezungushiwa baadhi ya miti. Sasa sijajua ni ndio mpaka wa eneo lake ama nimekuwaje?
Yaani hili kimaelezo kwa mwenyewe jinsi alivyohojiwa na jeshi la polisi, alisema hapa kwamba amezungusha uzio huu, anataka kuweka na mabati pembeni alete mifugo.
Na tukitazama mundani tunaona ukiachilia mbali shimo hili ambalo ndipo yametolewa hayo mabaki na hivyo vipande vya meno ambavyo unavisema mwenyekiti, kuna baadhi ya mashimo mengine tunayaona. Je, haya mashimo yalikuwa ni ya nini, labda kwa maelezo ambayo ulikuwa umeyapata?
Maelezo niliyopata mashimo kwa taarifa zake mwenyewe kwamba alisema kwamba anataka apande migomba kwa mashimo haya, anataka apande migomba. Lakini sasa cha kushangaza, mashimo mengine migomba hakuna, mashimo mengine kuna mwili wa marehemu. Sasa sijui mwenyewe alikuwa na itikadi gani.
Na mwenyekiti, unamtambua kwa muda gani kwamba yeye ni mmiliki wa eneo hili? Kwa sababu ndo mwenyekiti, unatambua umiliki wake wa ile eneo?
Yaani umiliki wake wa eneo siwezi kutambua. Mimi nimeingia madarakani 2014 na yeye muda huo ile eneo Alinunua kwenye uongozi wa nyuma huko. Sasa sijajua kwamba lile eneo alinunua muda gani, na mimi sikupata nafasi ya kumuuliza, labda wewe kama wewe ili eneo ulivyolipata umelipata pataje, sikuwahi kumuuliza kwa sababu iko mikononi jeshi la polisi.
Lakini pia Global TV Online tukafanya juhudi za kumtafuta aliyechimba mashimo hayo shambani kwa Bwana Hamisi, na hapa anasimulia.
Mimi baada alipokuja ile kwanza aliniambia nisafishe lile eneo. Kuna kieneo kama mliwahi kufika pale kilowekewa fence kama fence ya miti hivi. Kwa hiyo pale nikafyekea, baada nilivyofyekea akanambia bwana, nataka nipande minazi ya kisasa kama miwili hivi, lakini hayo mashimo nataka unichimbie matatu. Mawili haya yatakuwa ya kupanda hiyo minazi, umeelewa? Ili moja ili la choo nataka nijenge na banda hapa, nilete mfanyakazi wangu awe na mifugo yangu iwepo hapa.
Na hilo zoezi la kufyeka na kuchimba mashimo yote lilifanyika siku moja.
Na sio siku moja. Siku ya kwanza tulifyeka lile eneo, umeona? Siku ya pili yake akaja tena, sasa nataka nimchimbe mashimo humu ya nani kama matatu hivi. Kwa hiyo siku ya pili yake, sio kwamba siku moja. Kwa hiyo siku ya pili yake ndio ilivyokuja zoezi hilo la mashimo, ndio nikachimba mashimo yale matatu. Lakini sikuchimba kwa siku moja vile vile hayo matatu. Nilichimba kama siku 4 hivi.
Baada ya kutokea tukio kwamba mashimo ambayo umechimba amefanyika kitu kingine tofauti, taarifa ulizipata wapi?
Si nilikwambia kwamba baada ya kuja wale maaskari ndio tukajua hivyo. Walikuja maaskari na wakatuita pale, mimi na jirani yangu na mwenyekiti, tukaenda paka katika eneo la tukio. Kufika kwenye eneo la tukio akaitwa Hamisi, Hamisi hebu simama. Akasimama Hamisi, akaulizwa mwenyekiti, je, huyu unamjua? Akamwambia mimi huyu nimempotea kidogo sijamjua. Nikauliza mimi, nikamwambia mimi huyu namjua. Unamjua eh? Kwa hiyo akasimamishwa yule bwana, akaambia bwana watambulishe tukio lililotokea hapa au lililotuleta hapa. Ushaelewa hapo? Ndo akasema mimi nimekuja hapa. Tatizo lililotuleta hapa ni kwamba nimekorofishana na waifu wangu, nikampiga alipokufa, nikamchoma moto, majivu nikajafukia huku. Ndo tunatambulishwa sisi hapo.
Mimi naitwa Abdalla Saidi Lwinde, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Marogoro Center.
Kuna tukio ambalo limetokea katika eneo lenu hili juu ya Bwana Hamisi kuja kufukia masalia ama mabaki ya mwili wa mke wake baada ya kuuchoma katika eneo lake ambalo anamiliki huku. Je, unaweza kutuambia kwamba umiliki wake upoje wa ile shamba? Je, anamiliki na nyinyi mnautambua?
Sawa, kweli huyu bwana sisi tunamtambua kwamba ana eneo lake lipo ndani ya kijiji cha Marogoro, kitongoji cha Marogoro cha Sangatini, ambaye kitongoji cha Sangatini, na bahati mzuri kitongoji kile kinaongozwa na mwenzangu, kwa sababu sisi huku tuna mfumo wa vijiji. Kwa maana vijiji kinakuwa na kijiji kimoja, lakini ndani ya kijiji kunakuwa na vitongoji, na maana kwa Dar es Salaam wanatumia mitaa. Kwa hiyo kuna sisi hapa ndani ya kijiji chetu tuna vitongoji vitatu. Kitongoji cha kwanza kinakuwa ni Marogoro Center ambaye ndio hichi ninachokiongoza mimi. Kuna kitongoji cha pili kiko Mzingezinge, na maana hicho kina mwenyekiti wake aitwaje Bakari, na kitongoji cha Sangatini kina mwenyekiti wake anaitwa Miange, lakini tunaunda serikali moja kwa maana tunashirikiana katika halmashauri yetu ya kijiji. Lakini kwa uwepo wa huyu bwana Hamisi sisi tunatambua kama kweli ana eneo lake ndani ya kijiji cha Marogoro, analimiliki kihalali kwa sababu amepewa na kijiji cha Marogoro na anaitumia kwa shughuli zake za kilimo. Kwa hiyo kwa kumtambua huyu bwana Hamisi sisi tunamtambua kwamba kweli anamiliki eneo ndani ya kijiji cha Marogoro, kitongoji cha Sangatini.
Taarifa juu ya tukio ambalo limetokea, wewe ulipokea vipi? Ulipokea kutoka kwa nani?
Taarifa bwana sisi iliyotokea kwanza imetusikitisha sana, hasa mimi ikiwa kama ni mwenyekiti na ikiwa kama ni binadamu, kwa kweli kwa hiki kitendo alichokifanya huyu bwana si kitendo cha kiungwana. Na natoa rai sana kwa watu ambao wanaomiliki maeneo ya huku kwamba wasiwe na tabia kama hizi, ambaye tabia ovu kwamba kwa wanafanya matukio baadaye wanaona sehemu ambayo ya kuja kujifichia matukio yao ni eneo la kwetu sisi huku. Kwa hiyo hii mimi nimepokea kwa masikitiko sana, na bahati nzuri nilipata taarifa hii kupitia kwa mwenyekiti mwenzangu ambaye wa eneo lile. Baada ya yeye kutokea taarifa hii, bahati nzuri tuliwasiliana na mimi, akanielezea tukio lililotokea ndani ya eneo lake, kwa maana na mimi vile vile ikiwa ni mmoja wapo ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji, maana yake nahusika na eneo lile kulitambua vizuri. Kwa hiyo kwa mwelekeo ule na tukio hili ambalo lililotokea, ndio maana nikasema kwamba tunatoa rai kwa wale ambao wanaomiliki maeneo huku, kwa sababu hivi vitendo Kilichotokea kile ukikuja kuunganisha na kitendo hiki, maana yake sisi kidogo tunaona kama tuna wasiwasi na wale ambao tunaoishi nao kwamba waliomiliki maeneo. Na sisi tuliandaa utaratibu baada ya matukio yanapotokea. Hivi sasa tumeandaa utaratibu kwamba tunahitaji kwanza kwa kila mwenye eneo lake, ina maana kwanza tumpe rai ya kusafisha, kwa maana asituwekee msitu. Alafu pili, tuna ujio wa wenye maeneo time nyingine wanaleta watu bila taarifa kufikisha ofisini. Kwa hiyo tuliongea katika mkutano mkuu wa kijiji na kweli tukawa tumekubaliana kwa kila mmoja wapo anamuona mgeni ameingia, lazima tupeane taarifa kutokana na hali ya kiusalama.
Mtazamaji, usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ambapo utawasikia majirani wakimzungumzia Bwana Hamisi na namna wanavyomfahamu.
Akakaa peke yake kufanya hiyo kazi.
Ni mimi mtangazaji wako Daudi R. Kileo, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.